Tuko na MZEE Kipepeo, mjumbe wa baraza la wazee la Young Africans, na kubwa nia na dhumuni la kumtafuta kwake ni mara baada ya tathmini ambayo imefanyika na viongozi wa ngazi ya juu wa klabu ya Young Africans. Juu wewe ambaye unajiunga nasi hivi sasa, usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia. MZEE Kipepeo, asalamu alaikum na habari za muda huu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na habari za muda huu zinaenda vizuri, tunamshukuru Allah. Naam.
Tathmini iliyofanyika umeiona na una lipi la kuzungumza kabla tujaenda kiundani zaidi?
Tathmini iliyofanyika nimeisikia, sikuiona kwa sababu sikushiriki katika baraza hilo. Na katika kusikia kwangu hivyo nilivyosikia, ninawasifu na wapongeza viongozi na kuwapa baraka zote katika maamuzi ambayo walioamua, hasa wamelenga pazuri katika, kwa sababu kitu chochote utakachokiona mwelekeo wake labda kama itakuwa haujakupendeza sana, basi kabla ya kuharibika, wahenga wamesema kabla ya kujenga ukuta basi jenga ufa. Kwa hiyo walichokifanya viongozi, Mungu awabariki sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Tumeona ili unalizungumziaje kurudi kwa Mourinho kuna kwenda kuongeza nini kwenye benchi la ufundi la Young Africans, ikiwa maswali yao ya kwamba alikuwepo na akaondoka na wengine wanasema alifanya nini?
Unajua, kuwazungumzia watu juu ya maoni yao, maamuzi yao na misemo yao itakuwa kazi sana, na kama hivyo ndivyo wahenga wamesema, akili yake mtu ndiyo sukani yake. Kama yeye hiyo sukani yake imemwelekeza aende hapo alipopaona na aende, lakini kutakuwa hakuna sababu ya kujenga hoja ya aina hiyo, na hiyo hoja kwangu mimi nasema kwamba imefilisika kwa sababu itakuwa haina mashiko. Mourinho ni mtaalamu, na kama ni mtaalamu, wahenga wamesema kwamba kuvunjika kwa baraza, kuvunjika kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa baraza.
Viongozi
Kuondoka kwa Mourinho sio mwisho wa kutokurudi Mourinho Yanga.
Mourinho, yes.
Mourinho. Sasa tumeona watu wengi wameondoka na wakarudi, mbona hawajadiliwi? Tumeona tukija katika wachezaji, Chama Clatous aliondoka Yanga, Simba akaenda Yanga, kakaa Yanga, karudi, kaenda zake Singida, katoka Singida, hivi tunavyosema yuko Simba, na huko Simba ndiko alikotoka.
Akaenda Yanga, yuko Simba.
Mbona hatuoni mijadala ya kusema mbona aliondoka na sasa karudi, atazidisha nini? Hiyo ukiona mijadala ya aina hiyo, hao ni watu wenye visokoro kwinyo.
Hao ni watu wenye visokolo kwinyo.
Naam.
Viongozi wametazamia nini mpaka kumrejesha Mourinho pale ndani ya katika benchi la ufundi?
Tunaposema kwamba yule ni mwalimu, kwa hiyo anavyo vitu vya kiualimu, na pale walimu wapo. Walichoona viongozi kwamba walimu waliokuwepo na wakimchukua mwalimu yule wakamuongeza pale, basi kinachohitajika kitapatikana kirahisi bila ya kuchelewa, mara moja kitakuwa kimepatikana. Na ndio maana na sababu iliwapelekea wale viongozi wamrudishe pale ili aweze kusaidiana na wale wenzake katika kulisukuma gurudumu hili la Yanga Afrika liweze kufika katika nchi ya ahadi.
Ikiwa tayari kuna kocha msaidizi kwa maana ya Patrick Mabedi anakwenda kuongezeka Mourinho, inakwenda kutengeneza nini hasa katika benchi la ufundi?
Kinachotengenezwa pale zaidi ufanisi, ubora na uchezaji. Kwa hiyo ndio maana na sababu wakawa wameongeza vitu kama hivyo, ili vitu hivyo tulivyovitaja vipate kupatikana kirahisi.
Sawa.
Tuna imani kwa mchanganyiko huo sasa Yanga itakuwa mpya, Yanga itazaliwa upya,
Kwa mchanganyiko huo una maana gani kusema Yanga itazaliwa upya?
haitakuwepo tena mambo ya draw, itakuwa ushindi kwa kwenda mbele.
Sawa sawa.
Mzee wangu, moja katika vilivyoainishwa katika waraka wa Young Africans juu ya kile ambacho, juu ya tathmini ambayo imefanyika kwamba wakaja kugundua pia kuna shida kwenye upande wa benchi la ufundi, kwa maana ya kwa aina ya uchezaji wa Yanga uliozoeleka na aina ya uchezaji wa Yanga chini ya mwalimu Pedro Gonçalves kuna shida. Swali ni kwamba aina ya uchezaji wa Yanga uliozoeleka ni upi na aina ya uchezaji wa Yanga chini ya mwalimu Pedro Gonçalves ni upi ambao unapelekea mpaka wanayanga wanapiga kelele kwamba Yanga yao hawaielewi?
Swali hilo kulijibu kwangu litakuwa gumu kwa sababu mimi sijawahi kusema kwamba kuna tofauti. Sasa leo ikiwa tofauti wameiona watu wengine, ile tofauti walioiona watu wengine nije kuisimulia mimi katika ufafanuzi wake itakuwa ngumu. Aidha naweza nikadanganya ikawa tofauti na makusudio yao, au naweza nikapatia nikaongeza au nikazidisha. Sasa hili mimi kwa ushauri wangu, wale wanaosema kwamba kuna tofauti katika Yanga ile na Yanga ya kocha huyu, wao wamegundua tu. Watafute mmoja wapo, ukimwona muulize tofauti yake nini.
Wameainisha Yanga kwenye barua ambayo wametoa maelezo juu ya changamoto ambazo wameziainisha kwamba waligundua kwamba na kwenye benchi la ufundi kuna shida, kwa maana ile uchezaji wa Yanga kwa Yanga iliyopita, Yanga iliyozoeleka na staili ya uchezaji wa Yanga chini ya mwalimu Pedro Gonçalves. Ndio maana wameongeza nguvu kwenye benchi la ufundi kwa kumsogeza Moalin. Pengine ndo swali langu ya kwamba staili iliyozoeleka ya Yanga ni ipi na staili hii chini ya Pedro Gonçalves ni ipi mpaka ambayo inakwenda kuzua mijadala na Yanga mpaka kupelekea kufanya tathmini.
Tathmini ni mwenendo, desturi ya timu au kitu kingine chochote. Maana unaangalia, je, tulitoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, na hapo tunapokwenda tutafika vipi? Sasa hicho ndicho walichokiangalia viongozi na wakagundua kwamba ili tuweze kufika basi tuongeze na mwalimu mmoja hapa ambaye ndio huyo Moalin aliyekuja. Tunachotafuta safari yetu kunyoka. Na kusema kwamba tofauti yake nini Yanga ile na hii. Yanga ile tulikuwa sisi tumepata ubingwa, Yanga hii hatujapata ubingwa, lakini tunategemea tupate ubingwa na ndio maana tunautafuta ubingwa.
Sawa sawa.
Sasa tofauti yake ndo kama unavyoona tunapocheza tunapata draw, injury nyingi zinapatikana. Hii pia ni tofauti, maana mpira tuliocheza mwaka jana hatukupata injury nyingi, lakini mwaka huu injury nyingi. Sasa katika hizi injury zinatofautisha kati ya mwaka jana na mwaka huu.
Kumekuwa kuna mtazamo na maoni yamekuwa ni mengi ya kwamba shida ya Yanga, wengine wamekwenda mbali na kusema kwamba imefeli kwenye usajili na wamekuwa wakicombine kwa maana ya wachezaji waliosajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ni wangapi ambao wanawaona wakicheza mpaka hivi sasa na waliosajiliwa katika dirisha dogo. Wanaoendelea kuhudumu ni wale wale ambao walikuwa katika misimu mitatu mpaka minne nyuma iliyopita. Hii inapelekea wachezaji kushuka kwa viwango. Hili na lenyewe unalizungumziaje? Wengine walitarajia hii na yenyewe ingezungumzwa kwa namna moja au nyingine ya kwamba Yanga pengine ilifeli kwenye usajili hasa katika dirisha kubwa la usajili na dogo la usajili lililopita.
Muda mfupi uliopita hapa nilikuwa ninamwangalia klipu zake Kisugu. Hilo neno amelizungumza kwamba Yanga katika usajili wake mwaka huu wamefeli. Mchezaji wa zamani tunayemuona peke yake ni Pacome tu. Lakini Kisugu nikawa nimemshangaa, ama inawezekana akawa anafanya makusudi au hajui watu. Mwaka huu hakubakia yeye tu ndo anayecheza. Pacome anacheza, Max Nzengeli anacheza, Diarra anacheza, Mwamnyeto anacheza, na wachezaji waliosajiliwa ndo wale wanaoonekana.
wachezaji waliosajiliwa
Hakuna mchezaji ambaye aliyekuwa sio yani Joni nani yule mtoto? Hawa watoto wengine waliokuja sasa hivi majina yao bado.
Allan Okello,
Kuna Allan Okello kasajiliwa mwaka huu. Kuna yule Kamara kasajiliwa mwaka huu, hao wanacheza.
Damaro Kamara,
Yule mtoto Bupe Buba Jame kasajiliwa mwaka huu anacheza.
Buba Jame. Asinki.
Haya, Depo anacheza na anafunga. Sasa wakituambia kwamba tumefeli, tumefungwa na nani? Nani aliyetufunga?
Sare tatu mfululizo.
Sare sio kufungwa.
Umeangusha alama.
Na kufungwa. Basi kama hivyo ndivyo Simba kafungwa kabisa kati ya Yanga na Simba. Tutaweza tukasema afadhali nani? Maana yake Simba kafungwa halafu kapata sare. Yanga hajafungwa kapata sare, utasemaje kafeli? Itaonekana kwamba wewe unayesema maneno, na hasa Kisugu. Kisugu ndugu yangu, wewe mpira hujui. Hujui kabisa. Njoo kwa Kipepeo mara ya pili nakwambia, uje kujifundisha. Mimi nitakufundisha mpira. Usiwe tu unaropoka kwa sababu mbele yako kuna maiki. Kumbuka na uwe unafahamu nini unachokizungumza, watu watakiona. Huwezi ukasema wamefeli Yanga wakati hawajafungwa. Yanga mpaka sasa hivi ndio bingwa wa Tanzania. Utasemaje kafeli? Hayo maneno ya kusema mtoto mdogo sio wewe Kisugu. Kisugu wewe sasa mtu mzima.
Sawa sawa.
Lakini nachokushauri, kabla hujasema unalotaka kusema, lifikirie mara mbili kwanza upate jibu lake, halafu ndo useme. Usikurupuke kusema. Na hao ambao wanaoshirikiana na Kisugu katika hayo hawajui kitu. Mwenye kujua kitu hawezi kusema hayo, kwa sababu aibu itakurudia mwenyewe. Yanga kafeli mahala gani? Yanga kafungwa na nani? Manake kufeli kwa mpira ufungwe. Yanga hajafungwa, alafu Yanga huyo huyo wanasema kafeli ndo katika msimamo wa ligi yeye yuko juu kuliko watu wengine. Yanga pale alipo juu akitema mate yanamdondokea Simba utosini. Sasa wewe unasemaje kwamba umefeli? Hayo maneno sio ya kweli. Yanga iko imara, Yanga ngangari, Yanga inaendelea na itazidi kuendelea na kukaa kujadili. Nimemwona huyo huyo Kisugu yupo kwenye basi anapigia simu sijui nani, anasema kwamba Yanga wamefanya tathmini sijui kitu gani. Mimi ninao watu wa chini kabisa, ninajua ripoti kabla hawajatoa, mimi nimejua. Namwambia Kisugu, utaumia kuyachunguza mambo yaliyokuwa sio ya kwako. Yako yanakushinda, unachunguza vipi ya wenzako? Kwanza tengeneza yako.
Kwa mnamuonya Kisugu.
Namuonya Kisugu, hayo maneno uliyoyazungumza si ya kweli. Unadanganya umma, ama unataka sifa au kujifurahisha au watu wakuone kwamba Kisugu na yeye kumbe anaongea, lakini unachoongea hukijui. Njoo nikufundishe Kisugu, usiende ukawa unaongea ongea tu, unaweza ukaingia mahala usipopategemea.
Anaweza? Mbona kama swali lako lina mabano wewe? Mbona kama kauli yako ina mabano?
Unaweza ukafika mahala usipopategemea.
Una maana gani kusema hivyo?
Maana yangu Simba mpaka sasa hivi tumedraw mara ya kwanza, mara ya pili tunakuja tutakukumuta. Alafu hilo neno uliolisema kwamba imefeli, utakuwa watu waandishi, unajua waandishi huwa wanaweka kwenye memory maneno yako. Halafu watakuuliza wewe si ulisema Yanga imefeli, mbona wamekufunga? Utakosa la kusema. Kwanza unayoyaongea ongea na kuweka hakiba. Na safari hii ninachokueleza, Simba hutoki kwa Yanga.
Safari hii
namwambia huyo Kisugu ajiandae, Simba hatoki kwa Yanga. Labda Kipepeo aondoke leo hapa Tanzania.
Simba hatoki kwa Yanga.
Hatoki kwa Yanga.
Ulikuwa na lipi la kumalizia mzee wangu? Tumezungumza mengi na tumeweza kuweka sawa kama si kurekebisha maoni ya watu na mitazamo ya watu kwa kupitia wewe, kwa sababu ni sehemu ya uongozi wa Yanga ukiwa ni mjumbe wa baraza la wazee. Labda ulikuwa na lipi lingine ambalo ungependa kumaliza nalo?
Asante. Swali lako nimelipenda zuri, swali lenye afya. Mimi ninachosema ni hivi. Nawaambia viongozi wa Dar es Salaam Yanga African, wapenzi wa Yanga Africa, mashabiki wa Yanga Africa, wanachama wa Yanga Africa, wazee wa Yanga Africa, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tudumishe umoja wetu, tuzidishe mshikamano wetu, tukae mahala pamoja, tufanye mambo yetu. Mimi nakuhakikisha kauli ya wengi Mungu anaipokea. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu na uhakika, wala tusikate tamaa kwa kupata injury. Ni sehemu ya mitihani. Inawezekana Mungu anatupa majaribu, tusije tukapotea tukasema vibaya. Tujue tu kwamba ni sehemu ya mwanadamu kupata ajali, kuumwa, hata kufa ni vitu vya kawaida.
Sawa sawa.
Sasa tusikate tamaa, tulionao tunao, waliokuwa wagonjwa tuwauguze kwa upendo, tuwapende, watarudi uwanjani kwa idhini ya Allah. Na hao waliokuwepo, hao wanaotuambia tumefeli hao, ndo hao hao tutakao wakung'uta mpaka hao Simba tunaosema. Umoja ni nguvu, ndugu zangu, tushikamane, tudumishe umoja wetu ili tuweze kufika tunapopahitaji, na insha Allah Biidhnillah tutafika tunapopahitaji.
Biidhnillah. Mimi nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Asante sana.
Kwanza kunikaribisha kwenye sikukuu mzee.
Asante. Sikukuu, sikukuona, sikukuu imekuwa.